Kwanza dabi la wanawake katika uwanja huu wa Mkapa hapa Benjamin William Mkapa. Timu kikosi cha Yanga wanawake leo wameonyesha ya kwao kwa mara ya kwanza dhidi ya Simba Sports Club, Simba Queen. Ya, habari yako?
Poa, mambo vipi?
Safi kabisa.
Kama kawaida.
Ndio. Naona wiki ya furaha hii.
Wiki ya furaha kama kawaida. Furaha ya mchana inamalizikia usiku. Yaani leo tumefurahi hapa, jana tulifurahi, naamini na usiku tutafurahi. Kuna jambo usiku. Leo hatuishii hapa. Siku ya leo kuna jambo kubwa sana linafanyika na nafikiri watu wengi wa Tanzania wengi watalifurahia ili jambo ambalo litakwenda kufanyika. La leo na la jana imekuwa kama trailer tu, furaha yenyewe inakuja, furaha nzito. Watanzania wakae mkao wa kula leo tarehe 24 majira ya saa 3 usiku, kila mtu atakuwa anafurahi, ana enjoy kama tulivyo enjoy leo tulivyowalaza hapa Simba Queen.
Unasema
Nina maana kubwa sana. Watu wasubiri tu leo tarehe 24 saa 3 karibia na nusu usiku, Tanzania itafurahi sana, Watanzania tutapata furaha, wapenda soka tutaenjoy kwa sababu kuna jambo kubwa na zito ambalo linakwenda kutokea siku ya leo. Kule kwa Madiba kule Soweto. Yeah.
kila mmoja leo amekaa kuwaombea dua Simba Sports Club ambapo wanaenda kupigania ushindi wao kuvuka hatua ya robo finali. Kwa kiuzalendo zaidi. Nyinyi hamna jambo hili, maana naona kama vile unasema furaha kwako akifungwa.
Bahati nzuri mimi sio mnafiki. Mimi sio mnafiki, mimi huwa naongea ukweli. Mimi siwezi kusifia kitu kibovu hata siku moja. Yaani kwa sababu anatoka Tanzania na mimi niko Tanzania ndo nisifie kitu kibovu. Lakini ikicheza timu ya taifa hata ingekuwa mbovu vipi, siwezi kusema timu ya taifa mbovu, nitaisupport. Lakini wanakwenda kucheza timu ambayo ni mbovu, kwa nini niseme timu nzuri wakati mbovu? Naona kabisa mtu anakwenda kupigwa 5 leo, mimi naweza kusifia niaibike? Mimi sitaki aibu bwana. Mimi nasifia timu ambayo haiwezi kufungwa. Sasa kwa nini nisifie timu ambayo naona ina madhaifu kibao? Mimi nizalilike? Mimi sipendi kuzalilika kabisa. Leo Simba anakufa goli 5 South Africa pale kwa Madiba. Kwanza dakika 15 za kwanza zile Simba anapotea goli 2, hizo zingine sijui mbele zitakavyokuwa, lakini yote kwa yote Simba anakwenda kupata aibu. Sio Tanzania. Tanzania haiwezi kuaibika kwa kisa timu moja ambayo haijitambui. Kwa hiyo Simba anakwenda kuaibika, atafungwa goli nyingi leo kama alivyofungwa Pyramid pale na TP Mazembe. Kwa hiyo mimi na uhakika wakitoka South Africa waje waone uchungu wa ligi na utamu wa ligi unavyokuwa. Bahati nzuri wakitoka kule tunawapokea sisi airport. Tutakwenda kuwapokea Simba airport na tutawakaribisha kwenye mechi ya tarehe 30 kwa sababu sisi ndio wenyeji. Na hapo kitakachofuata siku hiyo ni kipigo tofauti na kile cha South. Tutajitahidi wakipigwa 5 sisi tutaongeza tutapiga 6 ili tuwafurahishe zaidi mashabiki wa Simba. Maana hiyo ni pongezi. Sisi ni wananchi bwana, hatuwezi kuacha kumpongeza mtu amefanya kazi nzuri kufika robo finali. Na mwisho wake ndo huo, na 6 30 tutamuonyesha namna nchi yetu ilivyo bora na namna sisi ni bora kuliko wao. Tarehe 30 tutawashona zile goli watakazoshona leo South Africa. Kwa na sisi tutashona zile zile. Kama wakipiga 4 sisi tutapiga 5, kama wakipigwa 2 sisi tutapiga 3, kama wakipiga 3 sisi tutapiga 4. Na nilisema toka awali kwamba Simba akifungwa chini ya goli 4, kuna shabiki nilimwahidi 200,000 cash. Atakuja anajua namna ya kunipata, atakuja mimi nitampa hela yake. Kama Simba akipigwa chini ya goli 4 South Africa leo, nitatoa 200,000 na kuna mtu nimemwahidi atakuja atachukua hela yake. Na bado naendelea pale pale, sijabadilisha maamuzi yangu.
Lakini tukiachana na ushindani, tukiangalia kwa namna moja au nyingine, hatua ambayo wanavuka Simba siku hadi siku ni moja ya njia ambayo ni manufaiko hata timu nyingine katika nchi yetu. Nikizungumzia Young pia, lakini pia na hata timu nyingine ambazo zina anaitengenezea njia ya kuingia katika nini kombe hili msimu ujao. Wewe hili unalizungumziaje na unalionaje kwa upande wako?
Simba hajavuka, yani angevuka ingie nusu finali hapo tuliona, kwa sababu robo finali amewahi kufika. Hata mimi Yanga nimewahi kufika 69 robo finali. Mwaka 70 nilifika finali, robo finali pia. Kwa hiyo hata yeye anafikaga robo finali. Yani si, watu wanataka kuona Simba avuke aingie nusu kama kweli ana timu. Na sisi tunasema Simba hawezi kuvuka kwa sababu sisi ndio tunataka tuwe timu ya kwanza kufika finali na kuchukua medali za kombe la Afrika. Sawa, sisi kutoka Tanzania Yanga tunataka tuwe timu ya kwanza na tutaweza. Sio kila mwaka unaishia robo finali, robo finali. Umpongeze nini mtu kama huyu? Ndio maana tunataka sisi tumshone kwa hasira kwa sababu amezalilisha taifa. Tarehe 30.
Mara zote uwaga amfikage hatua hata kama wanaofikia Simba. Kipi ambacho kinakuaminisha mpaka unaongea kwa kujiamini kwamba nyinyi ndio mtakuwa timu ya kwanza kuchukua kombe?
Mara ya kwanza sisi kipindi tunachukua kwanza back to back, wachezaji walikuwa wanaruhusiwa watano tu wa kigeni, lakini tulivyokuja wenzetu walivyokuwa vizuri wakawa na hela wakaruhusiwa wachezaji 10. Na sisi toka ruhusu wachezaji 10, huu mwaka ndo tuko vizuri na ndo tuna mihela, tuna mipesa kuliko timu yoyote. Kwa hiyo nasema tuko vizuri.
Sasa hivi tutakwenda kufika nusu fainali na fainali kwa sababu hela tunayo. Ukikosa hela huwezi kufika nusu klabu bingwa barani Afrika. Ndio maana Simba na sago pale pale kila mwaka. Sisi tunakwenda kuchukua medali. Hatutaki masiala. Timu yetu si umeiona, tumetengeneza timu ambayo haifungwi. Yaani hii timu itafungwa labda na mahakama, lakini sio kwa timu yoyote hapa Tanzania au Afrika Mashariki. Hakuna timu ya kuifunga Yanga.
Okay, asante sana.
Hapo.